Wakenya, tafadhali mnipatie ruhusa niongeleshe huyu mtu anaitwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, wacha nimuongeleshe kwa sababu nimelala hapa kuamka nimefikiria mambo ya Sudi sana. Na nimelala nimefikiria mambo ya Sudi kwa sababu Sudi nataka nimuongeleshe. Ni mbunge wa Kapseret constituency. Wacha nikwambie Sudi, wakati unapiga siasa yako hizi chafu, hii siasa ya ukabila, kwa sababu we Sudi, we ni mtu wa siasa za ukabila. We hakuna kitu ya maana unasemanga, ni hizi tu siasa za ukabila. Wacha tukwambie, usiwahi ongelelea Madam Dorcas. Madam Dorcas ako kwake akipikia bwana yake Rigathi uji yenye unasemanga. Wachana na Madam Dorcas. Madam Dorcas ni pastor na ni mtumishi wa Mungu mwenye alifanya kazi kubwa kuwaombea nyinyi wakiwa na Rachel Ruto. Hakuna mtu anaweza tusi Rachel Ruto, bibi ya rais, lakini wewe ukienda mahali unaitanga Rigathi Madam Dorcas, sijui au Mr. Dorcas. Wewe hakuna mtu anakuitanga Mr. Lilian ama Mr. Ann. We know you are two wives. Hakuna mtu asha kuitanisha na baba yako Benjamin Suter. We know that family. Baba yako unajua amekulea vizuri sana na amefanya juu chini kukulea, na unajua ile kazi baba yako alikuwa anafanya. Baba yako umetoka from very humble family. Very humble family. Sasa wewe Oscar Sudi, sijui kiburi ni ya nini? Pesa ndio inafanya Sudi ulewe. Pesa ndio Sudi inafanya ulewe kwa heshima. Mpaka imefika mahali mpaka wewe kutusi mtu si vigumu. Mpaka unaitanga watu brand fucking, brand fucking. Na kwanza unaita jina ni kama unataja jina mkate. Brand fucking, brand fucking nyinyi. Wajinga nyinyi Wajaluo. Mpaka ukafika mahali mpaka unaongelelea mama ya mwanzilishi wa taifa Mama Ngina. Ati unauliza hawa mama wako na matiti ngapi, hawana yenye hawakunyonyesha nyinyi. Oscar Sudi, mambo yote hatujasahau. Kama ungejua vile unaongeanga wananchi wanasikia ni kama watatapika. Oscar Sudi, mambo zingine we piga siasa yenye imekomaa. Wacha kukuja hapa na siasa ya Mama Dorcas hapa na wazazi wa familia zile zingine. Piga siasa yako wewe mwenyewe. Na ndio Oscar uamini, ebu kuja 2027, enda huko Kapseret. Ukipata hiyo kiti unitafute. Kwa sababu siasa zako Oscar, wacha nikwambie, tumefika mahali kama wananchi hatutaki nonsense. That is why tunasema nyinyi mnastahili mpatiwe rais kama Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i hawezi akatolerate hii nonsense yenye mko nayo hapa. Hawezi akakubali. Sisi tumechoka, wananchi tumechoka, tunataka mtufanyie kazi, lakini siasa zenyu zinakaa za utakataka hapa. Hatutaki. So please, ukifanya siasa, leave Pastor Dorcas Rigathi kwa mdomo yako. Dorcas hakuna kiti anataka. We fanya siasa yako hiyo chafu, ifanye huko hiyo chafu, mkanyagane na huko, lakini wachana na Madam Dorcas kwa siasa.